Tanzania, jambo Afrika Mashariki, Africa na dunia kwa ujumla. Habari za wakati huu, watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki baada ya sehemu ya kwanza ambapo ilikuwa ni udondozi wa magazeti, lakini hivi sasa tuna sehemu ya mahojiano, majadiliano, ambapo mezani leo mada iko ni kongamano la kimataifa la mafuta na gesi, na hapa tumebahatika kuwepo naye Balozi Abdul Samad. Kama mtakumbuka, huyu ni miongoni ni mmoja ya wateule wa balozi wa heshima wa Brazil nchini Zanzibar, ambapo kubwa zaidi tunazungumzia kongamano la kimataifa la mafuta ya gesi. Balozi wa heshima kwa Zanzibar hapa, ambapo kubwa zaidi tunazungumzia mwenyekiti wa watoa huduma ya mafuta na gesi. Tunazungumzia kongamano la kimataifa la mafuta na gesi. Kushukuru sana kwa kufika studio za ITV, lakini tuko peke yetu, tuko na mwenzetu Wilberforce Ngoto ambapo tutajumuika naye wote hapa tukijadili hili ambalo lenye manufaa makubwa sana kwa Tanzania yetu.
Asante sana. Sawa sawa.
Wilberforce, nikupe fursa kuweza kuanza naye.
Karibu sana balozi wa heshima, tumefurahi kuwa nawe kwanza siku ya leo.
Habari ya asubuhi.
Njema kabisa, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana.
Kwanza nataka tupate tu taswira hasa ya kongamano, alafu tutaanzia hapo kongamano hili linafanyikaje, lakini vile vile lengo hasa. Tuanze hapo, karibu sana.
Asante sana. Mimi nipenda kusema kwamba kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuja kuongea na Watanzania wenzangu katika kitu tunasema kwamba ni fursa katika sekta ya mafuta na gesi. Hii ni fursa pekee kwa Watanzania kwa mwaka huu katika hii sekta, na kongamano hili ni kongamano la tatu. Tulifanya mwaka 2017 kongamano la kwanza, na tukapata watu kutoka nje wengi na Watanzania. Lilikuja na taswira ya kupromote fursa zilizopo katika mafuta na gesi. Lakini kongamano hili la tatu ni litakuwa la aina yake. Tumesema kwamba tuna miradi mingi, lakini tuna changamoto vile vile katika baadhi ya maeneo katika hii sekta ya mafuta na gesi. Sasa tukasema hatuwezi kukaa tukatatua changamoto sisi wenyewe bila kujua nchi ambazo zilizofanya vizuri na nchi ambazo zilizoteleza katika miradi mbalimbali ili sisi kuweza kusoma. Kwa hiyo kongamano hili linakuja na nchi ambazo zimefanya uzuri na raia wake na nchi ambazo zimepiga hatua. Nchi kama mfano Malaysia, tuna Papua New Guinea, kuna nchi ya Canada, kuna nchi ya Dubai na nchi nyingine zaidi. Kwa hiyo vile vile kongamano hili linakuja na muono wa kumshirikisha Mtanzania. Kama ulivyoona hivi karibuni tulikufanya road show katika mikoa 8, wilaya 24 na kata zaidi ya 200. Kuzunguka kuangalia wananchi wanapata fursa gani, wanajua nini katika hii. Kwa hiyo tumeona kuna changamoto katika hii sekta, uelewa ni mdogo. Kwa hiyo kongamano hili kwa mara ya kwanza litakuja kuchukua katika kila mkoa, tumetoa kwanza wale wa Tanzania waje kuwa expose katika hii opportunity ambayo kawaida kunakuwa hatukufanya huko nyuma. Kwa hiyo tutakuwa na katika kila mkoa tuna na watu wale wa chini tunasema petty traders, wananchi ambao wanauza bidhaa zao wanataka wa participate katika hii sekta, lakini walikuwa hawajui au hawawezi kuwafikia. Kwa hiyo sisi tumezunguka mikoani tumewaleta, lakini vile vile tunaleta yale makampuni ambayo yenye miradi hapa Tanzania ambayo miradi yao si chini ya dola bilioni 30 kama LNG, kuna mradi wa Mto Rufiji, tuna mradi wa gas distribution, yeah. Kwa hiyo wananchi wana shauku kutaka kujua vipi mimi naweza kuparticipate katika hii miradi, isiwe kama kila siku tunakaa tunaisikia tu redioni.
Inatangazwa lakini ushiriki wetu unakuwa ni mdogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tumewaleta wale project managers waje waoneshe wananchi ule mtiririko wa value chain umekaaje na mwananchi wa chini ana participate vipi katika hii fursa, kwa sababu kuna issue za standard, kuna issue za specification. Sasa ikiwa wananchi hawajui wapi kwa kuanzia, inakuwa ni shida. Ndio maana umekuta huko kipindi cha nyuma wananchi walikuwa hawashirikishwi. Lakini nashukuru kwamba na tangu tumekuja na mimi ni mwanzilishi na ni mwenyekiti wa jumuiya ya watoa huduma ya mafuta na gesi, tukaona kuna umuhimu wa kumconnect Mtanzania aweze kuunderstand specification, aweze kuunderstand Zile standards ambazo zinahitajika katika kukidhi vigezo vya international. Tumefanya kazi hii tangu mwaka 2017 na nipende kusema kwamba hawa Tanzania wako tayari kuparticipate katika hii miradi, na ile sintofahamu kwamba hatuna ile tunasema silo mentality kwamba hatuna uwezo, hiyo imeondoka. Kwa hiyo tunakuja kuorodhesha hii miradi, tunakuja kuwaleta wananchi waje wa participate, lakini vile vile tumewaleta wale wananchi ambao wanataka kuwa connected na hii fursa. Na kitu kingine nipende kusema kwamba kinakuja kwa mara ya kwanza, kongamano hili linaleta jukwaa la wanawake.
Jukwaa la wanawake kwa maana gani? Maana hili tumekuwa tukizoea katika masuala mafuta na gesi, wanawake huwa hawapo na mfumo umekuwa ukizoeleka hivyo.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kwa nini hili kwanza tumekuwa na hiyo dhana kwa baadhi ya watu?
Kwa sababu ipo hiyo dhana kwamba hii sekta ni ya watu wanaume tu. Sisi tumesema kwamba haiwezekani na sivyo ilivyo. Ndio maana tukasema huko nyuma kwamba tunaleta wale best practices au watu ambao wamefanya vizuri na raia wake, ili sisi tuje tusome. Na tumeweza katika ile forum ya wanawake tumewapa wale kipaumbele wanawake ambao wamefanya vizuri au wamo katika zile taasisi ambao wamefanya vizuri, ili waweze kuhamasisha wanawake wenzao. Hii sekta ya oil and gas, ya mafuta na gesi, ni sekta ambayo ina mabilioni, na Mheshimiwa Rais amekuja na hiyo mbiu kwamba tunataka tu create mabilionea. Ikiwa wanawake wako nyuma na wao ndio wenye mstari wa mbele, itakuwa hatujawatendea haki. Kwa hiyo ndio maana tumeleta wanawake ambao wamepiga hatua katika nchi zao, lakini vile vile mifano ambayo mizuri ambayo wameweza kuifanya. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo linakuja katika kongamano. Lakini kitu kingine ambacho kimeshafanyika, labda nipende kusema kwamba tulifanya industry award competition ambayo ilikuwa ni kura, unapiga kura.
Naam.
Tuna award aina tatu. Ya kwanza, Best Tanzanian Company.
Na hiyo Industry Award itakuwa katika kwa mara ya kwanza kwenye kongamano hili itatolewa.
That's right. Lakini vile vile ni kongamano la kwanza la kuthamini makampuni ya nchi zao ambao haijawahi kutokea katika bara la East Africa. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tutakuwa na ile tunzo tunasema ya kampuni bora ya Kitanzania, kampuni bora ya international ambayo iko hapa, na ya tatu tunasema local content champion. Hizi kura zimeshapigwa na wananchi wamepiga kura wenyewe bila sisi kuwashawishi, na tutakuja kumtangaza mshindi wa haya makategori tatu. Lakini vile vile tunakuja kutangaza mshindi tulifanya competition ya wanafunzi. Kama utakumbuka mwaka jana, Congress ya mwaka jana, tulichukua wanafunzi katika kila mkoa tukawashindanisha, tukaweka essay, tukataka kujua vipaji vyao. Hawa wanafunzi wana mchango mkubwa katika sekta ya oil and gas. Kwa hiyo tukasema kuna umuhimu mkubwa wa kuwahusisha wanafunzi katika kila university, UDOM, UDSM, Technical College, what, ili tujue muono wao na mchango wao, ili zile essay ziweze kutumika. Kwa hiyo safari hii tutakuwa vile vile na tumefanya hiyo competition, wamewin wanafunzi watatu. Tunakuja kuwapa scholarship ya Uingereza mbili, watapewa na baadhi ya surprise ambazo sitaki kuzisema hapa. Kwa hiyo hiyo mpaka uje ndio uweze kupata hiyo nani.
Utamaliza uhondo. Naam.
Kwa hiyo hivyo hizo ndo hiyo ndo mbio yetu na jinsi ya kumfanya Mtanzania aweze kunufaika. Lakini kitu kingine zaidi nimeweza kusema hapa before kwamba tumewahusisha wananchi wa chini. Tumekwenda kule chini, tumemchukua katika kila mkoa, tumewaambia wakuu wa mkoa watupe watu wao ambao wamekidhi vigezo vya international standard, wana wakuu wa mikoa ambao wanajua watu wao, huyu hatutu let down katika mkoa wetu. Kwa hiyo tumeshakuwa na hiyo manani na maongezi na wakuu wa mkoa. Hawa watu tunakuja kuwa expose kwa mara ya kwanza, wanasogelea makampuni makubwa. Kwa hiyo ile gap between rich and poor tunaanza kuiclose.
Naam. Wilberforce Ngoto, umesikia maneno hayo?
Nimesikia maneno hayo. Nataka tu ufafanuzi kidogo hapa katika upande, umegusia upande wa kwamba kuna wale ambao mtawaangalia wale ambao watakuwa wamekidhi international standards. Hebu tuzungumze kidogo vile vigezo hasa vya kimataifa.
Anatakiwa aweje mpaka nyinyi mumuone kabisa sasa huyu nadhani ana hivyo vigezo ambavyo tunavihitaji sisi?
Nashukuru sana. Hii labda niseme ilikuwa ni moja kati ya changamoto za Watanzania. Kwanza Watanzania walikuwa hawapewi fursa ya kujua hizi standard zina maana gani, na ndio maana tukaja na hichi chombo au jumuiya ya ATOGS, Association of Tanzania Oil and Gas Service Providers. Tukawakusanya Watanzania wote, tukawaambia sasa tunakwenda kukaa kuzivuta hizi standard, tujue standard maana yake gani na Mtanzania wa chini ana uelewa gani. Kwa hiyo imetuchukua miaka miwili, tumekaa, tumeshirikiana na VETA, tumeshirikiana na institution zote za education, tumeshirikiana na taasisi zote, National Economic Empowerment, Baraza la Uwezeshaji, Wizara ya Nishati na taasisi zote stakeholders, pamoja na private sector institutions, ambazo tukasema kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba Mtanzania anauelewa. Tukazichambua moja baada ya moja na tukaangalia, kama mtakumbuka mwaka 2017, miaka miwili iliyopita, tukawaita wale bidders wote wa ma project yote, kama mfano ya LNG na miradi mbalimbali, Stigler tuliwaita wa Total, tuliwaita Equinor, tuliwaita Shell, tukawaita wote, tukawaambia tupeni huo mpango kazi ili sisi tukaufanyie kazi, tukazichambue, tuwaweke Watanzania sawa na tuwape hizi information ili waweze kujua standard maana yake nini. Kwa hiyo kuna kazi kubwa kubwa sana ambayo imefanywa huko nyuma katika miaka iliyopita mpaka na sasa hivi tunaendelea na tunazidi kuzishawishi serikali, na serikali imekuwa ni mdau wetu mkubwa sana. Tumetoa mapendekezo yetu katika kubadilisha sheria, na nipende kusema tunashukuru hata EWURA tunakaa nao kwa pamoja, PURA tunakaa nao pamoja, Wizara ya Nishati na sekta zote. Na kesho kutwa Jumatatu tunakuja kukaa kuzipitia tena sheria zetu zote za manunuzi ya gas pricing, kwa sababu ilikuwa inambana Mtanzania na mwekezaji. Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo tunapozungumzia zile standard ni kitu ambacho umeweza kufanya. Tumefanya makongamano mengi ambayo yatakumbukwa na Watanzania.
Makongamano mengi yamefanyika yatakumbukwa na Watanzania, na si kongamano la kwanza hili ambalo mnakwenda kulifanya. Pengine tukizungumza mpaka sasa hivi, kabla ya makongamano haya, uwepo wa kongamano lililopita mpaka hivi sasa, kuna hatua ipi ambayo imeweza kupigwa tunaweza tukajivunia kama Watanzania katika kupata mafanikio kwenye sekta ya mafuta na gesi na hata hatimaye kuchochea maendeleo ya taifa letu? Tusaidie katika hili.
Nashukuru sana. Kwanza tukumbuke kwamba sekta ya mafuta na gesi inachangia pato kubwa sana ya GDP, takriban 3% ya GDP. Na ukiangalia sasa hivi asilimia wengi ya Watanzania wanaajiriwa katika sekta hii ambayo huko tulipotoka nyuma ilikuwa ni sekta ya watu wa nje. Kwa hiyo nipende kushukuru na kumshukuru Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa jitihada yake na ujasiri, kwa sababu sio kiongozi wote wa nchi ambaye anayejali Watanzania au sorry, nchi zao.
No.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amepiga hatua kutupa mwanga na kutuleta katika maeneo ambayo sisi tunaweza tukajivunia. Kitu cha mwanzo ambacho tunaweza kusema kwamba tumeweza kujivunia kwa kufanya kazi na wadau wenzetu. Kwa mfano, hivi karibuni TPDC wali launch project ya Mtwara. Mafuta na gesi ilikuwa zamani ilikuwa inasikika tu, value yake haionekani. Juzi mmeona tumewasha gesi, serikali imewasha gesi kule Mtwara. Hapa haikufika siku mbili, hivi karibuni Mkuranga, yote makampuni yaliko kule, Lodha, sijui wale Coca-Cola, sijui nani na Bakhresa, wote wanatumia gesi, rasilimali zetu. Hii ni kitu kikubwa cha kujivunia kwamba tusiwe tunababaishwa kwamba sekta haifanyi vizuri. Sekta inafanya vizuri, result zipo hapa nzuri. Tumeona sasa hivi tuna Tanzania kuna magari zaidi ya 200 yanayotumia compressed natural gas.
Mfumo wa gesi.
Kuna watu wa Tanzania wanaojua hilo swala. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kujivunia, lakini bado tunahitaji kupiga hatua zaidi, tuende mbele ili kuhakikisha wananchi wanakuwa mabilionea, ili kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua. Kuna umuhimu mkubwa wa kuwahusisha wananchi kuparticipate kufahamu na kupewa information katika hii sekta.
Kufahamu. Unajua Wilberforce, kuna ile dhana ambayo kuna baadhi ya wananchi wamejijengea kwamba ukizungumza swala la mafuta, walau mafuta kidogo, lakini ukisema gesi, yaani mtu anawaza kwanza gesi mimi inaninufaisha vipi? Nanufaika vipi na gesi hii ambayo Watanzania tunapaswa kujivunia? Hebu tusaidie wewe, mwenyekiti watoa huduma ya mafuta na gesi, lakini vile vile ni mwandaji wa kongamano la kimataifa la mafuta na gesi. Kwa ule Mtanzania wa kawaida ananufaika vipi na hii gesi rasilimali ambayo tunayo hapa nchini kwetu Tanzania?
Sawa sawa, nashukuru sana. Kama ukiangalia takwimu za environmental, tunasema na environmental na impact, utakuta kama tulikuwa na athari kubwa sana kutumia mkaa Tanzania. Misitu unaambiwa si chini ya hekari 80,000 zinakatwa kwa ajili ya kuchoma na kutumia mkaa.
Kupatikana kwa mkaa.
Sasa ukiangalia ilikuwa kwanza ukiangalia kwa in terms of mwananchi yule wa chini alikuwa anaumia sana kupikia mkaa, watu walikuwa wanatoka, ajali zilikuwa nyingi kama watakumbuka huko tulikotoka mabarabarani.
Naam.
Sasa tukasema kuna haja ya kuishawishi serikali kuhakikisha kwamba Mtanzania wa chini ananufaika. Sasa hivi ukija ukiangalia bei ya gesi na mkaa, bei ya gesi ni rahisi kuliko mkaa. Na hii imeweza kurevolutionize Watanzania sasa hivi kuweza kutumia gesi. Ukipita kuanzia Mwenge, ukipita kuanzia sijui Tegeta, ukienda sijui huko mikoani, unakuta mitungi sasa hivi imekaa kila pahala. Sasa hivi ule uelewa umeanza kubadilika.
Matumizi ya mkaa yanaanza kupungua.
Matumizi ya mkaa yanapungua, kukata miti inapungua na athari zake. Na vile vile tunapiga hatua kwa sababu tunapokuja kuitumia gesi yetu tunamaanisha nini? Viwanda vinatumia sasa hivi viwanda vyetu vinatumia gesi, vinakuwa gharama ya kutumia electricity. Huu umeme tuutumie kwa kitu kingine, tu save kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini hasa ukiangalia commercial au industrial, makampuni makubwa makubwa yanatumia, yani huko nyuma tulipotoka yalikuwa yanatumia mabilioni ya pesa kwa ajili ya electricity, lakini sasa wanatumia gesi ambayo ni chipa, rasilimali ya kwetu. Na nipende kuisifu na kumpa sifa zake TPDC kwa kazi kubwa aliyofanya, na kumpa vile vile waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kwa kazi inaona kila pahali anahakikisha kwamba mwananchi anapata umeme, mwananchi anapata gesi.
Naam.
Kwa hiyo nipende kutoa hiyo nani.
Tushukuru sana Balozi Abdul Samad. Mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kumekucha, na ikiwa sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo kubwa zetu tunazungumzia kongamano la kimataifa la mafuta na gesi, na hapa tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya watoa huduma ya mafuta na gesi, na si mwingine ni Balozi Abdul Samad. Ukitaka kushiriki pamoja nasi unaweza kupiga nambari ya simu kwenye runinga yako unaiona hivi sasa ni 0759 427 888. Nitarudia tena tafadhali, endelea kuwa nasi 0759 427 888. Ukitupigia hapo, punguza sauti ya runinga yako, alafu kama una swali utauliza moja kwa moja, na kama una maoni utachangia kuhusiana na swala zima la kongamano la mafuta na gesi. Unaweza usijue ili kongamano vizuri, lakini una uwezo kuuliza swali lolote kwenye sekta ya mafuta na gesi, umuhimu wake, tija yake kwa taifa kwa ujumla wake katika kuongeza pato la taifa na mengine na alikadhalika. Wilberforce Ngoto.
Naam, Benjamin, nataka pia niende kwa balozi hapo kwamba tuzungumzie hii 50 kwa 50 katika upande wa gender balance tuseme, jinsia. Kuna kumekuwa na hiyo changamoto. Kuna baadhi ya sekta ambazo kina mama kama pale mwanzoni ulivyojaribu kuclarify wamekuwa hawako sana kihivyo. Unadhani kwa nini hasa kwa nchi zetu za Kiafrika hata pia nyumbani hapa kunakuwa hakuna uwiano sawa? Kina mama kuna baadhi ya maeneo wanakuwa kama hawaendi sana mbele. Hebu tuzungumze kidogo kwa upande huo.
Nashukuru sana. Ikiwa wewe umeliona hilo, mimi nimeshaliona huko nyuma, na ndio maana kongamano la mwaka huu tumeipa kipaumbele mwanamke, na tumetambua kwamba kuna watu ambao wana historia nzuri na wana ujuzi, na hawa watatumika katika kuchochea au kupromote wanawake wenzao waweze kuna gender balance katika hii sekta tuna tatizo kwa kweli.
Kama nilivyokwisha kuzungumzia huko nyuma kwamba
Naam, kumradhi, nitarejea kwako. Tunaye Makange kutokea Moshi. Makange, habari za asubuhi?
Salama kabisa. Habari ya kwako?
Salama kabisa bwana Makange, tafadhali karibu sana uweze kushiriki pamoja nasi. Una swali, kama una maoni changia.
Mimi bwana nina swali hapo. Nina swali kuhusu hii swala la kutumia gesi kwenye viwanda. Kwa mfano mimi nahusika na viwanda hivi vya uzalishaji wa sembe, hivi viwanda vidogo, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sasa gesi inatumikaje kwenye viwanda vidogo hivi? Maana naona mota hizi ziko ni za umeme, lakini pia kama ukikuta wale wanaofanya kwa kutumia engine ni oili au petroli na diesel. Sasa vipi gesi hapa kwenye viwanda kwa sisi wazalishaji wa sembe, viwanda vidogo hivi tutaitumiaje gesi?
Naam, nikushukuru sana bwana Makange. Nadhani pasina shaka umemaliza swali lako. Ama una swali jingine Makange?
Hapana, ni hilo, nashukuru.
Naam, shukrani sana, asante kwa kushiriki pamoja nasi asubuhi hii. Naam, anauliza Makange, nadhani umemsikia swali lake.
sawa sawa. Labda nipende kusema kwamba suala la gesi limekuwa suala muhimu sana, na gesi ndio itakuja kutuweka katika uchumi wa kati, sio electricity ambayo ilikuwa ghali sana. Kwa hiyo katika masuala ya gesi kama mlivyoona hivi karibuni, shirika la maendeleo la TPDC limekuwa likishirikiana na Wizara ya Nishati kuhakikisha kwamba kila mikoa gesi inapita. Ilianza pilot scheme, kama mtakumbuka nyumba za Mikocheni zikawa connected na gesi ili kuangalia je, serikali ina ile muono wa kuendelea na mchakato. Kwa hiyo umekuwa successful, ndio serikali ikaendelea kwenda Mtwara, na hivi karibuni kama nilivyosema Mtwara nzima sasa hivi inatumia matumizi ya gesi. Na hivi karibuni Mkuranga nayo imekuwa connected na gesi. Sasa serikali inatizama yale maeneo ambayo priority ili kuwa connected. Of course, katika miradi hii kuna cost zake za kuweka mabomba, kuna cost zake za kuweka infrastructure. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna project ambayo inakuja kupitia TPDC ambayo vile vile tunakuja kuificha katika hili kongamano, na ningependa wananchi waje waelewe opportunity hizi katika miradi kama hii ya inaitwa gas distribution. Kuna mikoa mitatu ambayo inakuja kuwa connected. Kwa hiyo sijamuelewa kaka yuko katika mkoa gani, lakini mkoa yuko Moshi, Kilimanjaro.
Naam. Yeye yuko Moshi, yuko Kilimanjaro, yuko mkoa wa Kilimanjaro, yuko Moshi hapo.
Okay. Kwa hiyo mikoa ambayo itaanza na huu mchakato wa gas distribution kuconnect mkoa mzima wa Dar es Salaam gas distribution, kutakuwa na mkoa wa Lindi na kutakuwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hiyo ndo pilot, sio samahani, hiyo ni maeneo priorities ambayo serikali imesema inataka kuanza na huu mchakato wa nani. Kwa hiyo niseme tu it's only a matter of time kabla yatakamilika.
Ni swala la muda tu, mambo yatakamilika.
Yeah.
Nadhani ulikuwa unamalizia lile swali la Ngoto, namna gani ya sasa ambapo mnaweza mkasaidia kuweza kuweka ile 50 kwa 50 usawa katika masuala ya mafuta na gesi.
Sawa sawa. Unajua ikiwa mwananchi hana uelewa huwezi kupata fursa, na fursa hazipatikani wakati tumelala ndani. Fursa zinapatikana iwapo mtu mwenyewe binafsi ana shauku ya kutaka kujua au kutap katika zile opportunity, especially katika sekta hii ya mafuta na gesi ambayo kama nilipozungumzia ilikuwa inajulikana kwa male dominating. Sasa sisi tumecreate katika hili kongamano special forum ya wanawake ambayo tunataka waweze kuwaeleza wanawake wenzao kwamba tumefanya hivi na sisi ndo ma director general. Kwa mfano kuna wanawake ambao wapo katika mashirika ya TPDC, kuna mtu anayewajua kama wana uzoefu. Kuna watu wapo katika Wizara ya Nishati ambao ni mainjinia lakini hawajulikani. Sasa sisi tunasema tunataka tuwatoe behind the curtain, waje waongee na wanawake wenzao, wawape ule uelewa wa hii sekta, na opportunities zipo nyingi kaka. Nimezungumzia katika miradi midogo tu. Kuna mradi wa bilioni 30 dola wa LNG ambao umehusisha Equinor, umehusisha nani hawa Exxon Mobil na Shell. Kuna mradi mwingine wa bomba la Zambia Hamna mtu anayeongelea huu mradi.
Naam, nitarejea kwako. Tunaye Zakaria Simon kutokea Dar es Salaam. Zakaria, habari za asubuhi. Zakaria,
Naam.
nakupata vilivyo, tafadhali karibu sana uweze kushiriki pamoja nasi, tunakusikia.
Salama, habari za kwako?
Safi kabisa.
Naam, nakusikia. Nashukuru, habari ya asubuhi.
Na kuomba mtazamaji wa ITV unapokuwa unatupigia simu twende moja kwa moja kwenye hoja husika. Ukiwa unatusikiliza kupitia kwenye runinga yako kuna kuchelewa kidogo hapo kwa mawasiliano.
Nakushukuru.
Tafadhali Zakaria, twende moja kwa moja, una swali?
Swali ninalo.
Naam, karibu.
Napenda kuipongeza kampuni ya gesi kwa kupunguza gharama za matumizi ya mkaa, kwa sababu sasa hivi mkaa gharama kuliko gesi.
Naam, naona Zakaria ametukimbia kwenye mawasiliano hapo.
Ndio.
Na naomba nikukumbushe tu mtazamaji wa ITV, unapotupigia simu yako tafadhali punguza sauti ya runinga yako, alafu tuwasiliane kupitia kwenye simu yako ya mkononi ama kwenye simu ya mezani, na tusiwasiliane kupitia kwenye TV. Maana mawasiliano ya simu yanawahi mapema zaidi kuliko ya TV kwa muda huo. Naam, haya, tukizungumzia hilo, najua mnawatengenezea wanawake fursa ya kuweza na wao kuingia moja kwa moja na isionekane tu ni umilikisho wa wanaume katika masuala ya mafuta na gesi. Lakini umesema dola bilioni 30.
Bilioni 30.
Watu wengine wanaweza kupata picha kwamba anafikiria kwamba sasa mimi nawekezaje kwenye mafuta na gesi, hasa kwenye gesi, naingiaje huko, kwamba vipi mimi nitaweza kweli kunufaika katika hili, bali na kutumia naweza kuingia kwenye biashara ya gesi. Ama picha hiyo ni katika kiwango fulani, lakini hata huku chini wananchi wa kawaida nao wanaweza kushiriki katika masuala haya ya ujasiriamali, kujiwekeza katika mambo ya gesi.
Mimi napenda niongee direct na ndugu zangu wa Tanzania.
Karibu sana.
Huu ni wakati mahsus. Huu ni wakati wa kukaa na kutoa ile akili tunasema silo mentality. Tulikuwa tunatishwa, tulikuwa tunaambiwa lazima upite kwa mtu fulani au upite kwa fulani. Sio tena nani. Sasa hivi mwananchi anatakiwa apewe kwanza information. Huna information, huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo mimi kama ni mwandaaji wa hili kongamano la tatu, tulikaa huko nyuma tukapima, tukaona ili kumfikia mwananchi aweze kuwa katika ile middle income, kuna umuhimu mkubwa wa kumtayarisha, kumpa kwanza information, ajue anakwenda kuitumia vipi. Pili, ajue standard gani zitatumika, miradi mingapi inakuja na inakuja na inahitajia kitu gani, na benki na kwenda kukopa vipi. Tunasema financial access to finance. Sasa tulipokuja tukakaa tukazungumza, tukaweka ile mifano hai, tukawaleta wahusika wa nchi mbalimbali ambao walikuja kutuamsha katika makongamano yaliyopita. Kwa hiyo sisi tumesema kwamba ili Mtanzania aweze kunufaika, kuna umuhimu aone kwanza katika mtiririko wa ile value chain, nyororo wa thamani, mimi nakaa wapi?
Mnyororo ule wa thamani, kwamba mimi nakaa wapi hapa, nafiti wapi hapa.
Ewa. Sasa tukasema kuna umuhimu wa kushowcase hii miradi yote, aone kabisa mwananchi, na hii miradi ilete zile tunasema prototype au exhibition, waoneshe miradi yao imekaa vipi, mwananchi aweze kuona, kumbe hawa wanahitajia gari 300, aulize maswala. Na ndio maana nikazungumzia mwaka huu hatukuwaleta wale watu ambao behind the office, tumewaleta watu ambao ni matechnical, ambao tunataka wa share zile information, tender department, project department, na tuweze kuambia wananchi kunachohitajika ni hichi, hichi na hichi, na sio vitu vikubwa kama mnavyofikiria.
Naam. Na hiki na hiki.
Kwa mfano Mwalimu Nyerere project ya Rufiji, pale inahitajika mtu wa catering, pale panahitajika mtu wa supplier wa maji, pale panahitajika mtu wa nyanya, wa kuuza vitoweo.
Naam.
Sasa Ikiwa mtu hajui, pana
Sio lazima uwe unatengeneza ule mtambo wa umeme, unaweza ukanufaika na mtambo ule katika utengenezaji wake, katika ule mnyororo wake.
value chain. Ndio.
Ndio vivyo hivyo katika masuala ya gesi na mafuta. Mimi nataka kufahamu wakati tunaelekea kumaliza, tunataka kufikia uchumi wa kati 2025, Tanzania ya viwanda.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Wewe kama mdau katika sekta hii ya mafuta na gesi, mwelekeo uliopo hivi sasa wa upatikanaji wake, wa namna ambavyo jitihada za serikali zinafanyika, unadhani utasaidia kwa kiasi gani kutimiza azma ya taifa hili na kufikia 2025 katika uchumi wa kati ambao unachochewa na viwanda, ikiwa kama gesi na mafuta ni nishati muhimu sana?
Ndio.
Pengine unadhani hili litafanikiwa kwa kiasi gani kwa kasi iliyopo hivi sasa ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na mawaziri wake kwa ujumla na watumishi wake?
Ndio. Nafikiri nilizungumza hili swala kwa kumpa pongezi kwanza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa ujasiri wake na kwa uthubutu wa kusema kwamba nataka kufanya kwa ajili ya raia wa kwangu, na amefanya mengi. Tulikuwa na mikataba ambayo ilikwama hasa katika hili sekta ya mafuta na gesi, kama utakumbuka.
Naam.
Alipokuja, kitu cha kwanza alikwamua hii miradi ya mafuta na gesi, Dangote moja, LNG ya pili, na sasa hivi tunakwenda katika hiyo gas distribution ya tatu na mengi tu, na tunakuja kama kesho kutwa Jumatatu kuzungumzia pricing, kuireduce price ya gesi. Gesi nchi yetu hapa tunayo gesi yetu wenyewe na ni ghali. Kwa hiyo huo ni uthubutu na ameweza kufanikiwa. Na kujibu swala lako, ili sisi tuende katika ile uchumi wa kati, mwananchi anahitajia apewe unafuu kwanza katika kununua hii gesi yetu, kutumia rasilimali yetu na kupata full inclusion ya finance, benki, mkopo wa chini nafuu. Na nipende kusema kwamba Tanzania ni nchi pekee katika bara la Afrika ambao uchumi wake umekuwa kwa kasi kuliko uchumi wowote including Nigeria. Sisi tujivunie. Na kongamano hili linakuja na watu wa Nigeria, watu wa Ghana, watu wa Canada, Papua New
Mgeni rasmi atakuwa ni nani kwenye kongamano hilo Jumatatu?
Tumemwomba Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi kwa sababu kuna opportunity nyingi za Mheshimiwa Rais kuweza kuzungumza na Watanzania, kutumia jukwaa hii kutoa dira yake Mheshimiwa Rais.
Kwa muda gani kongamano hili litakuwepo?
Muda kwa siku mbili, na kutakuwa na exhibition pale ya makampuni yote ya Tanzania.
Nikushukuru sana Balozi Abdul Samad Wilberforce Ngoto, tamati kipindi hiki cha Kumekucha.
Asante sana.
Abdul Samad Balozi, mimi nikushukuru sana bwana, kila laheri katika hilo kongamano.
Na utakumbuka balozi wa heshima kule Zanzibar kwa kutoka
Balozi wa heshima kule Zanzibar.
Amin.
nchi Brazil imemteua
Wewe unatoka Zanzibar nini au unatoka Tanga?
Mimi natoka Mara bwana.
Wilberforce. Na nikushukuru sana mtazamaji wa ITV kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Kumekucha. Mimi naitwa Benjamin Mzinga. Muda si mrefu sana umetoka kumsikia Balozi Abdul Samad ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya watoa huduma ya mafuta na gesi, na kubwa zaidi leo tumekuwa tukizungumzia hapa kongamano la kimataifa la mafuta na gesi. Umeweza kusikia, mimi sitii neno tena hapo, ni kusema nakushukuru sana kwa kuwa nasi, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa. Mimi ni Benjamin Mzinga.